Ikiwa bado haijajengwa ghorofa, ilikuwa ni jengo la chini. Hapa ndipo ilipozaliwa Mahad al-Hikma. Kisha
Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya kumkaribisha rais wa taasisi, niseme maneno mawili. Neno la kwanza, tathmini yaonyesha Waislamu wengi hatujasoma dini yetu tukufu ya Uislamu. Lakini pia tathmini yaonyesha Waislamu wengi hatutaki kusoma. Na ndio maana wengi tunapenda kuhudhuria katika mihadhara mbalimbali, lakini katika darsa na durus hatuonekani. Kwa mfano, misikiti yote ambayo iko Dar es Salaam, misikiti ambazo au ambayo pana durus za kiilmu, wahudhuriaji ni wachache. Msikiti ule ule pakitangazwa muhadhara utajaa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama tulivyokuwa tuna mwamko wa kupenda da'wa na kusikiliza da'wa na kupenda mihadhara, bado hatujawa na mwamko wa kupenda kusoma dini yetu. Wengi wetu ni wabishi, wengi wetu ni wale wazee wa dini, kusoma si kusoma, lakini mambo ya dini hunidanganyi. Taasisi ya Al-Hikma Foundation, kwa yule ambaye haijui, aijue tu kwamba haina vituo vya elimu vya sekula peke yake. Tuna vituo vinne vya elimu ya mazingira, nasar na daycare, lakini pia tuna primary ambapo hapa tulipo, na tuna sekondari ya wasichana na tuna sekondari ya wavulana ambayo ni boarding, na zote ni English medium. Na juzi tu matokeo ya moko, ya mtihani wa moko wa shule zote za Kiislamu Tanzania, mwanafunzi aliyeshika nambari 1 ni kutoka Al-Hikma Girls.
Takbir!
Anaitwa Samira Malik Salum wa form 4. Mtihani wa moko wa shule zote za Kiislamu Tanzania unakuwaga mgumu kuliko hata mtihani wa NECTA. Kama hilo halitoshi, na mtoto wa sita pia ametokea Al-Hikma Foundation. Sasa kwa wale ambao wanaijua Al-Hikma upande wa mashule, waijue kwamba Al-Hikma ina idara mbalimbali, ikiwemo na idara ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu, ina idara ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla, ina idara ya da'wa, ina idara ya ujenzi, ina idara ya misikiti, ina idara ya maahad. Lakini pia Al-Hikma Foundation inafundisha elimu ya dini. Kwa wale ambao wanadhani tumewekeza katika yes no peke yake, wajue kwa taarifa yenu, kwenye yes no tunatoza ada, lakini kwenye kusomesha dini na Qur'ani ni bure, free of charge. Qur'ani watoto hapa wanahifadhi, na mwaka huu watoto takriban 6 wadogo kabisa wamekwisha maliza kuhifadhi Qur'ani nzima yote.
Takbir!
Kama hili halitoshi, maahadi yetu ina wanafunzi zaidi ya 230 wake kwa waume, na wote wanasoma bure, hawalipi shilingi hata moja. Na vitabu juu tunawapa sisi kwa asilimia zaidi ya 70. Lakini pia tuna watoto wanaokaa boarding, na juzi juzi rais wa taasisi amewanunulia nyumba hapa hapa Temeke, ipo katika process ya kuandaliwa, process ya kutengenezwa chemba zake, Ili watoke katika ile mazingira magumu ya kulala msikitini kama majeneza, sasa wataenda kulala katika nyumba ya Maahad.
Takbir!
Al-Hikma Foundation tunatoa wito, leteni watoto wenu waje wasome. Kituo chetu cha Maahad ni cha boarding na cha day. Hawa boarding takriban wanafika 30 na kitu hadi 40 kutoka maeneo mbalimbali. Lakini pia day kwenda na kurudi pia tunao, ndio wengi zaidi. Katika hawa wanafunzi wengine wameoa, kuna ambao wanawake wawili mathna humu ndani na ni wanafunzi. Anataka kuthibitishia kuwa unaweza kuoa na ukasoma, ni mpango tu. Wapo humu ndani, wako hapa katika wanafunzi wetu ambao wameoa na kutoka upande wa kiumeni kaenda kuoa upande wa kikeni, upande wa maahadi ya kina mama. Wapo, tunawajenga umo umo na wote ni wasomi. Kitakachopatikana kitakuwaje? Kisomi tu. Amesema Sheikh Bane hapa ni nuru na ala nur. Kwa hiyo kwa wale wasiofahamu wajue, ingawa bango letu limeandika haflu takharruji ad-duf'ati al-ula litullabi marhalati al-i'dadiyya, ikiwa ina maana hafla ya kuhitimu kiwango cha marhala ya idadia, ikiwa dufa ya kwanza. Mudiri wakati anatoa historia alisema hii siyo dufa ya kwanza, dufa nyingi zimeshapita, lakini tulikuwa tunafanya kienyeji, tunamalizana nao darasani juu kwa juu, chukua chetu umemaliza, kwa heri kuonana. Lakini sasa hivi ndo hafla ya kwanza ambayo tumeamua kuifanya kwa njia hii iliyo rasmi kabisa, na kwa mapenzi makubwa tulionayo na mwanawachuoni mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania, shekhe letu Sheikh Taha Suleiman Bane, tukaona Shekhe Bane ndio anastahiki kuwa nani mgeni rasmi katika hafla yetu hii. Baada ya kusema hayo sasa niseme neno la pili. Miongoni mwa wanafunzi wamewekeza sana kwenye kizungu, wana mashule kibao. Babu wewe ndio hujui. Leo tumeamua kufanya hafla ya wazi uweze kuona, na vijana wetu mmewasikia wakimwaga sera. Baada ya kusema hayo kwa heshima na taadhima, hii ni nafasi ya rais wa taasisi aje atoe neno lake. Baada ya hapo amkaribishe mgeni rasmi.